Kama nilivyokuwa nakushuhudia jana, anasema baba, ninalewa, sitaki kulewa, sipendi kulewa, nimejitahidi, nimejitahidi. Mwingine akaniambia nina shida na kuvuta sigara, nimejaribu kuacha na kuacha, imeshindikana. Watu wa namna hiyo maana yake wana kiu ya kutoka mahali walipo. Hao watu wa namna hiyo nakwambia waongoze sala na kuwaombea nguvu za Roho Mtakatifu ili waendelee kusimama na wao kwenye nafasi yao. Wasidharau mwanzo mdogo, wasidharau maombi ya dakika 1, wasidharau maombi ya dakika 2, wasidharau maombi ya dakika 5. Maadamu ni wao wanaomba, Mungu anaangalia nia yao jinsi ilivyo, na Roho Mtakatifu anawasaidia, anakuwa msaidizi wao. Kwa sababu inawezekana kabisa wako kwenye mazingira au wanaishi kwenye mazingira ambayo hawana wakina Paulo. Maana inawezekana unakosali Paulo yuko, atakuombea mpaka Kristo aumbike ndani. Inawezekana unakotokea Paulo yupo wa kukuombea. Inawezekana unatoka kwenye familia Paulo yuko wa kukuombea. Kama hayuko unafanyaje? Fikiria kanisa la Galatia. Kama Paulo asingesimama na kuomba, lingekuwa wapi? Wangekuwa wameokoka lakini wamefungwa. Wangekuwa wameokoka lakini wamefungwa. Hawakuji, hawasogei. Huwezi kufungwa na nira ya dini ukasimamia ufalme wa Mungu. Hakuna hicho kitu. Ndio maana usikii ufalme wa Mungu ukihubiriwa. Zinahubiriwa dini, lakini hata kama wanahubiri habari za wokovu, lakini katika mabano ya mapokeo yao. Injili ya ufalme haiwezi kuhubiriwa ikiwa imefinywa na mapokeo. Haikai huko kwenye mapokeo, itatoka tu. Kwanza utapoteza ladha, kwa sababu ukishaihubiri injili ya ufalme inavunja mapokeo ya kwako, inakata mipaka. Kwa sababu watu wote utakao unaona kwa jicho la msalaba. Ukiwaona kwa jicho la msalaba, unajua kabisa na yeye ana nafasi hiyo hiyo ambayo ulikuwa nayo ya kupata msaada kwenye msalaba huo huo. Huwezi kusema huwezi kuja kwenye huu msalaba. Huna namna ya kuzuia, kwa sababu msalaba ni kwa kila aaminiye. Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, na kwa Mhindi na kwa Mwafrika, na kwa Mchina na kwa Marekani, na kwa Mnyakyusa na kwa Mkinga, na kwa chotara pia.